Naam, karibu mwana One Touch, mbele yako tupo na Vadenga TZ, tumekukuta hapa Mbagala. Wewe ni Yanga au vipi? Wewe ni shabiki gani?
Nashukuru sana wapenzi wa One Touch Media pia na Plus nini sijui, unajua mwenyewe ndugu mwandishi, lakini kusema ule ukweli mimi sio Yanga. Siwezi kuwa, yani mimi siwezi kuwa utopolo hata siku moja. Wewe utumbo gani wanaofanya pale? Wewe unaona wanafanya vitu vizuri pale? Hakuna kiongozi wowote, utumbo kibao pale. Wamewajazajaza watu wanawadanganya danganya pale, oh sijui hivi agala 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 hii agala oh. Yaani ni utumbo wanaofanya pale. Unajua kuna vitu vingine viko constable kabisa vinaonekana bana. Umeona bwana? Wamekuja pale wamefunga bonge la dude lile pale, ile studio TV studio ile gani? Yaani ili mradi kuwavutia vutia watu, wetu watangaza maji. Wajua GSM ka GSM ni mtu wa bla bla. GSM sana usamaji. Hapo ita sponsor mkubwa sana wa niniu wa timu ya Yanga, klabu ya Yanga. Ndio maana watu wanasema hivi, wale ni wapigaji tu. Umeona? Wanafiki tu. Wale wanashindwa hata kumuita kiongozi mmoja hapa kuja kutuliwaza. Angalia kwanza jenzi zao walivyozitoa. Jenzi wametoa kabisa. Sisi mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba tunasema sasa hivi Yanga wamekuwa wafuasi wetu kwa sababu jenzi yao moja wamekuja kuitoa ina rangi rangi ya nini nyeupe. Hivi jenzi ya Yanga tangu lini Yanga kawa na jenzi rangi nyeupe? Nyuzi ya rangi nyeupe ni ya kwetu sisi Simba, wekundu wa Msimbazi. Yaani vitu ambavyo wanavyofanya wao wanaiga tu ili mradi wao watoboe. Yaani ili mradi figisu figisu, ili mradi onekane Simba hatuwezi. Ila wao washaishiwa hadi mipango katika jenzi wanatuiga sisi. Umeona? Huko katika nani kimataifa wanatuiga sisi. Yaani hawana main point za msingi. Na ndio maana hapo wameshindwa hata kumuita hata kiongozi yoyote yule kuja kutetea mambo mazuri. Umeona? Wangekuwa wao wanaweza, wangetuletea kiongozi hata mmoja tu hapa. Lakini kwa kuwa wao hawajitambui, kimakonde tunasema wao maringundu wangu, na ndio maana hawajaleta kiongozi yoyote hapa. Kwa hiyo unakuta kabisa wanafanya vitu ambavyo wanakurupuka ili mradi wafanye kwa kuwa Simba wao wamefanya, basi na sisi tutafanya. Sisi pale tawi moja tu bondeni jana ndio lilikuja hapa. Lilikuja tawi la Mzinga kule bondeni, kule Mzinga BAKWATA pale. Walikuja pale bondeni, ila wamefanya show, watu kibao wamekuja pale, viongozi wengi sana wamekuja. Ni tawi hilo moja. Cheko walichokileta hapo. Wameleta, yani wamewajaza watu, watu wanaungua jua, watu hawajala, viongozi wananuka budu pale. Umeona bwana? Wameleta sijui wacheza show wananuka budu, hawajakula. Kwa sababu afu baadaye wao wenyewe wanasema oh, sisi klabu yetu ina hela. Ina hela, wanatangaza maji. Je, sema wanauza magodoro yale pale anatangaza. Kwa sababu unaona kabisa huyu anataka kuiga sisi tulichokifanya. Mipango hawana. Tatizo washauri hawana. Wangekuwa na washauri sasa hivi zile jenzi wasingekuwa naweka rangi nyeupe. Rangi nyeupe inajulikana kwetu sisi wekundu wa Msimbazi. Umeona bwana? Kimataifa tunajulikana sisi, wao hawajulikani.
Kwa hiyo Vadenga anataka kuniambia kwamba Simba Yanga wamefeli katika hamasa kuzidi Simba.
Katika hamasa wamefeli. Tena wamefeli, unaambiwaje? Siku zote katika kuhamasisha kitu unatakiwa kiongozi uwe mstari wa mbele. Unatangaza vita afu unakaa ofisini, afu sisi mashabiki tuende mbele tukukimbilie, yani tukupigie wewe kampeni, afu uko katika kiti kirefu unazungusha zungusha kiti unazunguka. Nani kasema? Na kitu kingine ambacho hamkijui, mkiona sisi tunajidai na nyinyi jikopesheni. Umeona bwana? Sio kila kitu mnalingalia, mnatuigaiga. Kwa nini mtuige sisi? Tafuteni miendombinu mizuri ya kutuiga sisi, sio mnatuiga kwa hadi jenzi. Rangi ya jenzi mnashindwa kuitafuta rangi yenu. Mnachukua rangi nyeupe ya Simba, mnaiweka pale. Eti kisa sisi tumetoa rangi nyeupe kali na nyinyi mkaona muige. Eh bana, hamtotoboa. Yaani kistari hiyo mtaishia hapa hapa bondeni kwa Madiba. Hamtofika kimataifa zaidi. Na huko usizani kama mtacheza mechi tatu kama nyinyi wanaume kweli.
Vadenga, tumemwona Haji Manara amerudi na amesema kwamba kurudi kwake yeye Yanga itachukua ubingwa mpaka 2030. Msemaji huyu wa Yanga Africa na ambaye amerudi kama msemaji amezungumza kauli hiyo, na Simba hii na kikosi chako ni kweli mtakubali kuwa nyuma ndani ya miaka 30 ya ubingwa? Mtu anachukua tu ubingwa Yanga African?
Mimi nasemaje kitu kimoja kwanza. Manara ni nani? Manara mchezaji, Manara kipa, Manara beki, Manara anafunga. Manara ni boya tu kama maboya wengine Tanzania tu. Umeona bwana? Anaokota makopo pale anaenda kupima anapata hela. Kwa sababu kama yeye angekopa na future vizuri, yeye timu ilikuwa, yeye alikuwa hayupo na ilikuwa inachukua ubingwa kama kawaida. Sasa tuwezi tukadebwela kwa ajili ya usemaji wa Manara. Manara hamna kitu chochote. Manara ni mboya tu kama maboya wengine. Kwa sababu kama Manara yeye ana uwezo wa kufanya timu iingie ichukue ubingwa, alivyokuwa aongei aizungumzii timu isingechukua ubingwa. Unakuja kukuta kabisa kama Manara ni boya kama maboya wengine. Hatuwezi sisi tukamshabikia Manara. Yeye Manara ni msemaji, tena tumjui kama msemaji wa klabu, msemaji wa GSM, kwa sababu kuna msemaji wa klabu hadi sasa hivi pale, alafu kuna msemaji wa GSM. Sasa sijui yeye ni nani Manara. Ni msemaji wa klabu au ni msemaji wa GSM? Msemaji kama msemaji wa Yanga da African tunamjua, kila mtu anamfahamu. Manara ni nani sasa? Ni Manara yeye ni msemaji wa GSM ambaye ni kampuni, au Manara yeye ni msemaji wa Yanga? Tunataka tutofautishiwe katika mambo mawili hayo na sisi tupate kujua Watanzania. Kwa sababu hadi sasa wasemaji Da African Club anajulikana msemaji ni nani. Umeona bwana? Alafu Manara hatujui yupo katika kipengele gani. Sisi wenyewe tunayumbishwa yumbishwa kama tupo kama meli vile ipo katika maji. Anayumbishwa yumbishwa vile na rubani ama na nani sijui kwali. Umeona nimeongea Kimakonde hapo sijui. Umeona? Kwa sababu mtu ambaye mwenye confidence ya kuzungumza kitu chenye benefit ya msingi anajulikana na anaonekana, azungumzi uongo ule mtoto. Manara hajasomea uongeaji, amesomea UMC Vicheni Party. Hakuna mtu asemjua kama Manara alikuwa msemaji wa Vicheni Party, na hata alipofungiwa kuzungumzia masuala ya mpira alikuwa anasema katika Vicheni Party, akina dada wakitoka kufundwa, yeye ndo anazungumza, anawapa nani hamasa. Umeona bwana? Anakuja kusema nini eti timu itashinda, yeye kwa kuwa katoka. Yeye nani? Yeye ndo mganga klabu ya Yanga.
Naam, kuelekea katika vilele ya siku ya mwananchi pamoja na Simba Day, tumemwona Simba akimwalika APR kutokea nchini Uganda, lakini kulikuwa kuna mashindano ya CECAFA hapa alikuwa anaendelea na bingwa alikuwa ni Red Arrow ambaye anaenda kucheza na Young African. Wewe unaenda kucheza na mtu ambaye alopoteza kwa Red Arrow katika mashindano ya CECAFA. Huoni kama kuna uzito fulani Young African wanazidi kujijenga kuliko nyinyi ambavyo mnavyosema tu, kwa sababu mmecheza mechi tatu za kirafiki huko nje lakini watu hawakuziona, hawajui performance ya timu yenu iko vipi. Unawazungumziaje watani wako pamoja na timu yako wewe?
Kitu ambacho kijui ndugu mwandishi, kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja, sisi tupo kambini. Umeona? Yanga hawako kambini. Wao washajiweze, wanasema wao wanaweza, ikiwa bado hawajaweza, wanatugiga sisi. Ushanielewa? Yanga kama Yanga wanataka kujifanya wanajua na kati wanaungua jua. Umeona? Mipango siku zote anapanga Mungu, lakini siku zote mchukua kodi hajulikani. Umeona? Sasa sisi ndo wachukua kodi. Wao wanasema mipango anapanga Mungu, na siku zote yule engineer akizungumza anasema sijui PR sijui nini, mipango anasema anapanga Mungu, ila sisi ndo wachukua kodi. Vizuri iko vipi? Kwamba sisi hatukuonyesha ni mechi zetu kutokana sisi tuko kambi. Umeona bwana? Huwezi kuonyesha siri ya mwanajeshi anajipanga vipi ikiwa wewe mwenyewe bado hujakuwa constable. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo nakanusha kidogo kwamba kuonyesha nani mechi zetu tuko sahihi kuto kuonyesha kwa sababu sisi tupo kambini. Ushanielewa? Ila wao Yanga washajifanya tayari wanajua na kati bado wanaungua jua. Umeona bwana? Na ndio maana kila kitu wanaigaiga. Umeona, wakizidiwa watakuja kupata ushauri. Sisi tutawapa ushauri mzuri. Ila kwa kuwa bado sasa hivi hawajajitambua maringundu wangu Yanga, na ndio maana hapa hawajaleta kiongozi yoyote, wenyewe wanajikuta tayari wamemaliza, kumbe bado. Umeona bwana? Wewe ukitizama vizuri pale sisi tawi la Mzinga tu bondeni pale Kongowe Mzinga wamekuja pale wamepiga show, viongozi wengi sana wamekuja. Umeona? Kwa sababu sisi tuko vizuri, tunajiamini. Tawi hilo moja imeseresha, lakini hapa nusu klabu mzima iko hapa, lakini hakuna kiongozi yoyote. Zaidi tunaona mimaji pale, magodoro tunatangazwa. Sasa nini tumekuja kutizama hapa? Wanachama wamekuja kutizama nini? Wamekuja kutizama magodoro. Ule ni uotopoto.
Si wanafanya hamasa.
Hamasa nini magodoro? Nani asiyejua kulala? Unaona, ilibidi haje hata kiongozi mmoja kujua, yani kuonyesha kabisa kwamba sisi tupo mbele yenu, hatupo nyuma. Wewe unatangaza vita afu tunakaa ofisini, ili alitowezekana.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana. Na cha kumalizia iko vipi?